Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na leo ni bahati kutokea Mbeya, Lawena Nsonda.
Naam, naam, naam.
Habari yako bwana?
Ah, salama kabisa baba mzazi. Hongera kwa kazi.
Asante baba mzazi.
Naam, baba mzazi baba.
Mambo vipi?
Ah, mambo safi kabisa baba mzazi, tunazidi kulisongesha kwa kweli.
Hongera sana.
Asante sana baba mzazi.
Yes, nampa hongera kwa sababu yeye ni mmiliki wa shule ambayo imeongoza kitaifa kwa matokeo ya darasa la 4, ndio eh?
Naam, naam, naam. Matokeo darasa la 4 wanafunzi sisi tuko katika kundi lenye wanafunzi chini ya wanafunzi 40. Kwa hiyo kitaifa tumekuwa wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa.
Naam baba mzazi.
Na shule ina miaka 4 hiyo.
Na shule ni miaka nazo no kama miaka 3 tu hivi baba.
Miaka 3.
Naam, naam baba mzazi.
Sasa miaka 3 imekuwaje watoto wafika darasa la 4?
Wakati tunaanzisha shule ina maana tulianza wale baby class, pre unit, darasa la kwanza na la pili. Tukaachia darasa la tatu ili tuje tuwasongeshe sisi wenyewe. Kwa hiyo na ndio maana tulianza ina maana miaka 3 iliyopita kwa sababu tulianza na darasa la pili moja kwa moja tulitafuta tuwasajili. Naam, naam, bila shaka umenielewa baba mzazi.
Mlisajili wa darasa la pili.
Sawa kabisa baba mzazi.
Sawa, tutazungumza huko. Najua kuna wanafunzi wapo pembeni hapo, tutaona pia, lakini na mwalimu wa taaluma vile vile yupo.
Ndio, ndio baba.
Tupige stori zako wewe. Wewe ni mdau wa salamu zamani. Sasa hivi bado unatuma au umeacha?
Naam. Siku hizi bado natuma lakini sana, sana nimebezi kwenye kutoa maoni na kutoa maoni na pia lakini hizi kipindi cha salamu, unajua zamani ndugu Gangana kulikuwa na line special ambazo zinapatikana kwenye salamu na ulikuwa ukiongea redioni unasikika Tanzania nzima, tofauti na siku hizi. Kwa hiyo ile ilikuwa inaitaga hamu na nguvu fulani, watu wanakupigia tumekusikia redioni. Sasa siku hizi redio zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo ukiongea redio hii watu kwa umesikiza redio hii. Kwa hiyo kidogo inapunguza nguvu fulani, lakini bado niko kwenye salamu.
Kwa hiyo zamani yule Lawena Nsonda baba mzazi, ule ulikuwa ni ustaa ule.
Naam, naam, baba mzazi baba. Naam, ulikuwa ni ustana, ilikuwa ni Tanzania nzima tunafahamika na tulikuwa tunashindana pia mzazi.
Nyinyi mlikuwa na zile Salam Club.
Na Salam Club, na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti. Tulikuwa pale Makongos, tulianzisha wilaya Chunya, tulianzisha salamu moja inaitwa Star Salam Club. Mimi nikawa mwenyekiti, rafiki yangu mmoja anaitwa Daudi Mkongoma akawa katibu, afu Saidi Rajabu Bwanko yeye alikuwa ni mtunza hazina. Kwa hiyo mpaka sasa tunaitana mwenyekiti, katibu. Na sasa mpaka sasa niko kwenye klabu moja ya Tanzania nzima tunaita UWASATA, watuma salamu moja, watuma salamu Tanzania, wakina Blasa Msuya.
Mpiga hadi umoja wenu.
Yeah, ndio ndio. Naam baba mzazi.
Binadamu Mashaka yule ni mwanao, kwa hiyo.
Binadamu Mashaka, yeah, wale walibezi sana kwenye TBC na TBC Taifa, basi vitu kama vya namna hiyo ndo wapo sana kule. Sasa sisi kule Mbeya tuko kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia TBC Taifa tupo.
Vinginevyo vile vile.
Lakini kina Adamu Mashaka ukifungulia TBC Taifa lazima umsikilize. Naam, naam baba mzazi.
Hapa tunaye hapa Dijaro Arungu, baba mzazi. Wewe ndio sababu ya jina lake nasikia.
Ya, mimi ndio yani ambaye nilimpatia jina la baba mzazi, piga kazi baba. Yani kwa nikuja Dar es Salaam hapa, basi nilikuwa siku moja Mikocheni. Aliposikia nimekuja hapa, maana nilikuwa natuma sana salamu. Akawa anapenda sana, oh baba mzazi baba, laini ya kwanza baba mzazi baba, basi ujumbe niwatakie kazi njema baba. Basi akawa amenifurahia sana. Kwa hiyo ikipata laini yangu anafurahi sana na ananiongezea hata watu wawili walikuwa kutuma salamu. Sasa tukajenga urafiki na tukawa tunapigiana simu. Nilipofika Dar es Salaam nikampigia baba mzazi, niko Dar es Salaam. Akasema uko wapi? Nikasema niko Mikocheni. Basi alikuja na simu ndogo akanirekodi nikiwa pale sehemu moja pale Mikocheni. Nikamwambia baba mzazi, pige kazi baba. Dijaro Arungu baba, baba unapendeza ukiwa ndani ya mitambo baba. Basi kuna kipindi kile cha maswali, mimi ndo alinirekodi baba mzazi, swali rahisi unakosa baba, baba mchape viboko huyo baba, baba. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo akawa anatumia kwenye vipindi hiyo jingo na baba mzazi pige kazi baba, Dijaro Arungu baba. Mimi nikawa napata kule sifa na heshima kwa baba mzazi, yani unasikika sana TBC. Na Dijaro Arungu pia akawa jina lile limekuwa kubwa sana pia upande wake. Nadhani ndio mambo yameenda hivyo, na ni ndugu yangu na tumewasiliana naye kwa kweli, tumeongea naye vizuri kabisa kila siku, na hata leo tumeongea naye na anajua kabisa kwamba niko ndani ya nyumba hapa. Naam, naam.
Safi sana. Sasa zamani huo ustaa huo mlikuwa mmepata sana hasara, mmenunua sana kadi hizo na kupiga simu hivyo.
Naam. Kweli kama ulivyosema, tumenunua kadi nyingi sana. Kwa mfano kama mimi binafsi nilikuwa nanunua kadi pale Posta ya Mbeya. Na nilikuwa natuma kadi pale, najaza kadi basi nasoma katika vipindi mbalimbali. Tulikuwa tunasikika sana redioni kipindi hicho na tunapiga sana salamu. Kwa hiyo kadi ukinunua kadi 10, kadi 20, basi mambo yakawa yanakwenda vizuri zaidi na zaidi. Na tulitumia gharama kubwa kipindi hicho na mpaka wakawa wanatushangaa. Kwa mfano kama mke wangu mimi bibie ni Frida Lawena, alikuwa yeye ananisupport kwa upande mmoja au nyingine kwamba bana akawa anapata heshima kwamba bwanako tumemsikia redioni, bwanako tumemsikia redioni. Kwa hiyo ikawa ni kitu kama cha namna hiyo. Naam.
Ndio.
Na uliopoa mke kwa sababu ya umaarufu wako kwa redio?
Hapana. Mimi baba mzazi nilioa tu mke kwa ajili ya upendo tu, mapenzi na
Kabla ulikuwa hujaanza mambo yako kwenye maredio.
kabla sijaanza kwenye maredio na nilikuwa nimeshaanza kwenye maredio, ila sasa yeye mke wangu yeye alikuwa mtoto wa kishua, mtoto wa matajiri, kwa sababu kwa wote walikuwa ni matajiri wote yani, mtoto wa geti kali, na mimi mwenyewe nilikuwa hali mbaya, unajua mpaka mke wangu mpaka wakamtenga kule nyumbani kwamba vipi unaenda kuolewa na maskini kabisa, uko wao wote hamna mwenye nyumba hata ya bati hata moja.
Kwa hiyo ulioa mtoto wa geti kali. Hohe hahe. Na maskini. Kapuku.
Sasa mke wangu akaja tu basi, na sasa saizi tunaona anakula mema ya nchi sasa. Naam.
Na sasa hivi nasikia mambo safi bwana Lawena Nsonda.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kweli kubadilisha mboga au mboga saba mezani, sio kwa kweli kitu cha mboga saba yani.
Mboga saba.
Naam.
Da, safi sana hiyo.
Ndio.
Na naambiwa umaarufu wako wewe ulifanya hadi Jakaya Kikwete akakutana na wewe.
Ni kweli kabisa. Unajua kipindi hicho kwanza mimi nimekuwa maarufu sana kwa kupitia redio kwa ajili ya ushauri. Kuna kipindi kimoja kilikuwa radio Free Africa, nadhani kipo mpaka sasa, kinaitwa Ushauri Wangu. Sasa kipindi kile zamani mtu anaenda kuomba ushauri pale, anaenda kuomba ushauri wa dhati kabisa kwamba ana shida fulani. Kwa hiyo kuna ushauri namba moja, kuna jamaa moja yeye ambaye alikuwa ana shida moja ya alikuwa kila akipata nani mke wake ujauzito, mimba akisha zaa mtoto mwaka mmoja mtoto anatoka nani, mtoto anakufa. Akazaa jumla watoto watano. Basi watoto wote wakawa wamekufa. Wakapima HIV wakaonekana wako safi. Mke wake akamshauri oa mwanamke mwingine, basi akaoa mwanamke mwingine. Wakazaa watoto watatu, jumla watoto 8 wakawa wamekufa. Sasa akaja Radio Free Africa kuomba ushauri.
Kwa hata wewe mke mwingine alioa pia ikawa shida.
Na watoto wakawa ikawa na shida. Sasa mimi kwa sababu naongea na watu wengi, wazee hawa, wa vijana na nini, nikawa najua siri ya tatizo hilo. Alipoomba ushauri Radio Free Africa, nikamshauri kama ifuatavyo kwamba ugonjwa huu uko upande wako. Ugonjwa huu una lugha una jina la kilugha inaitwa Ikila. Ugonjwa huu unatibiwa kwa wakunga peke yake na si hospitalini. Kwa hiyo tatizo hili kama ungekuwa hujaoa ina maana lingekunyong'onyesha wewe mwenyewe mpaka utakufa, mpaka ungekufa. Kwa hiyo sasa sababu umeshaoa ndio inapelekea kwa watoto kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo cha kufanya sasa nikamshauri kwamba awaone wale wakunga na hatimaye watamtibu na atakawa salama. Yule ndugu alifanya vile akafanikiwa, akazaa watoto wakawa wanaendelea vizuri mpaka wanasoma. Akanitafuta na akanishukuru sana na akasema, unasali kanisa gani baba mzazi? Nikasema mimi ni Msabato. Yule jamaa alibatizwa yeye pamoja na mke wake wote na pamoja na watoto wakawa Sabato kwa kunipa heshima mimi. Na kwa tunawasiliana naye, nadhani tulipotezana kuanzia miaka kama miaka 10 iliyopita, tukapotezana mawasiliano naye. Naam. Kwa hiyo sasa watu waliponisikiza pale wakajua mimi ni mzee, hata kujianza kuniita mzee Lawena Nsonda, sababu kwenye redio unakuwa unatulia sana. Ya unaongea na mzee Lawena Nsonda, baba mzazi toka Makongolosi Chunya, tuko pamoja baba.
Sauti fulani hivi.
Kwa hiyo sasa ukisikiliza pale wakawa wanajua ni mzee sana, na hasa ushauri uliotoa. Lakini pia kuna kipindi fulani kuna mada nyingine ikaja, tunaita bunge la wasikilizaji. Wakaweka mada hewani, kwa nini ndoa za siku hizi zinavunjika kuliko ndoa za zamani? Ndoa za zamani zilikuwa zinadumu sana. Kwa nini ndoa siku hizi zinavunjika? Kwa hiyo nikaelezea kwamba ndoa za zamani zilikuwa zinadumu kwa sababu watu kwanza walikuwa wamejenga nyumba mbalimbali. Lakini baba anaporudi nyumbani anatanguliza koti kwanza. Kama mama nyumbani kuna mtu asiyehusika pale, kuna tunaita kanguruwe. Kama kuna kanguruwe pale, basi kanguruwe kakimbie ndani ya dakika 10.
Ingia.
Kwa hiyo baba anakaa akitengeneza koti, anakaa nusu saa ndio anarudi nyumbani. Kwa hiyo akienda tu anatuma watoto, pelekeni koti, anatuma watoto, jamani pelekeni koti nyumbani.
Koti anatangulizaje analitupa? Okay. Kwa anajua mzee anarudi.
Ajua mzee anarudi. Kwa hiyo kama kuna kanguruwe pale,
Kwa hiyo hiyo pia hata mzee mwenyewe anajua pengine mama kaingiza mtu ili niepushe balaa aondoke mwenyewe.
nipiche balaa hapa, aondoke mara moja, akimbie pale, asafishe ndani sebleni, aoge kila kitu, mambo yaweze kuwa safi. Kwa hiyo ndoa za zamani kazi zinadumu sana. Au anaporudi nyumbani anaimba wimbo, baba na mama, baba na mama.
Yaani ili mradi tu.
Kwa hiyo anaimba kwa sauti kubwa kama nyumbani kuna mtu.
Hebu ngoja kwanza huo wimbo, hebu uimbe huo. Una tune nzuri sana huo wimbo. Hebu uimbe mzee Lawena. Wimbo nani kwanza unaimba baba la mama?
Baba mzazi ni miaka mingi najitungia tu baba mzazi.
Au unajitungia tu? Hebu twende na huo wimbo baba mzazi, huo wimbo mkali sana.
Baba na mama, kwa nini ushauri unaotoa ni ndugu wenyewe?
Bwana, masongi ya freestyle inakuwa makali sana.
Kwa hiyo sasa mama anajua hii sauti ya baba. Baba anarudi wapi nyumbani. Kwa hiyo anaposikia vile basi anafanya maandalizi yoyote, yani mtu aondoke. Tofauti na vijana wa siku hizi, anategeshea mke wake anapenda sokoni, anafuata nyuma, mama anaenda sijui mashineni anafuata nyuma. Sasa anaweza kukutana na mtu ambaye amesoma naye darasa moja, kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, wakakutana sekondari. Kwa hiyo unapoonana lazima mfanyie wao. Sasa kufanyia wao kama unafuata kwa kufukuzia, ni kwa vyovyote vile lazima utapata hasira, utampiga mke wako na ndoa itavurugikana. Kumbe wale wamesoma naye pamoja. Sasa unapofanyana wao, wewe sababu unafuatilia nyuma, unamfukuzia mke wako, utaona tu hasira na utapata wivu. Kwa hiyo ndio maana ndoa za siku hizi zinavunjika sana kwa sababu ya mawivu hayo na masimu haya, na tofauti na ndoa za zamani. Sasa walipokuwa wakinisikiza redioni, wanaona mzee mbona anatoa ushauri mkubwa sana. Unaona bana, ushauri mkubwa sana huyu. Huyu anaitwa Mzee Lawena. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Kikwete kuna siku moja nitoa ushauri moja redioni. Baada ya kutoa ushauri redioni, yule jamaa alikuwa amepata shida sana, mtu mmoja. Ana figo moja inaumwa. Kwa hiyo ameomba msaada, ameshindwa. Baada ya kuomba msaada kushindwa, akawa figo nyingine ya pili ikaanza kuteseka tena. Akawa katika hali mbaya. Ndipo hapo akaenda Radio Free Africa kuomba ushauri, kipindi cha ushauri wangu. Alipoomba ushauri, watu wakamsikiliza sana. Wakapiga simu, sijui mtegemee Mungu, sijui nini na nini, au nenda sijui wapi, nenda wapi. Wanaombiwa na ndugu akutolee. Sasa mimi kwa sababu ni tatizo kubwa sana, mimi nikachia kama dakika 10 bado, kipindi kiishe ndo nikapanda mimi hewani. Nilipopanda hewani nimwambia maneno yafuatayo. Kwanza, pole sana ndugu yangu kwa matatizo ya kupata. Umeomba kila sehemu imeshindikana, na figo ya kwanza imefeli tayari, figo ya pili imeanza kuteseka. Bila shaka nadhani ni muda sahihi wa kufanya mawasiliano yako na Mungu wako. Muombe Mungu akusaidie, kama una madhambi yoyote utubu, ujiandae kwa sababu sisi wote tutakufa na tatizo hili liko mbele yako. Ni janga kubwa ambalo nadhani linaweza kuchukua maisha yako. Kama una ndugu wote wameshindwa kusaidia figo moja, hasa usitegemee kupata figo ya pili. Ndani ya dakika 5 zilizobaki watu wengi walinishangaa, wakanilaumu kwamba amemkatisha tamaa, sijui na nini. Lakini wiki iliyofuata mtangazaji yule alipokuwa akitoa summary akasema kwamba jamani, yule ndugu yetu ilipofika Jumatano ameweza kupoteza maisha. Kwa hiyo watu sasa wakaanza kunipigia simu binafsi na kunipongeza kwamba ulimuandaa vizuri ili siku moja sasa tuje tukutane naye katika ufalme wa mbinguni.
Sasa kile ushauri kwambia bwana wewe ndio hivyo tena imekuwa hivyo mambo ushauri yako bwana wewe.
Naam, naam. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Kikwete alipokuwa anakuja sasa kule katika ziara zake, akawa amemwandaa mkuu wa mkoa kipindi kile John Mwakipesile kwamba lazima nionane na mzee Lawena Nsonda, na mimi pia akanipigia simu na kweli tukawasiliana, nikapewa ishara pale. Kwa hiyo alinipongeza kwa njia ya vyombo vya habari pale, yani kwa sauti pale kwamba baba mzazi Lawena Nsonda, nimefurahi kuonana na wewe leo tena bwana.
Jina kubwa. Ule ni kama utamaduni ule ulikuwa kutuma salamu.
Ya, sawa kabisa, tuma salamu na.
Na bado lakini umealikwa ni mavyombo ya habari nje.
Sasa ilipokuwa kuna mwaka ilikuwa DW inatimiza miaka 20 na kipindi kile dada Umri Her alikuwa akistaafu sasa katika ile DW. Basi kama mimi msikilizaji ambaye nilikuwa akitoa maoni mbalimbali kupongeza, labda kumpongeza rais au kutoa ushauri kwa marais mbalimbali duniani, basi nilipata nafasi ya kualikwa kwenda DW German, na kule nikatembezwa katika vyombo mbalimbali vya habari pale na mitambo na nini.
Kwa hiyo salamu tu zimekufanya uende mambele huko.
Salamu tu, sehemu mbalimbali na hata kuingia bungeni, kwenda bungeni kabisa.
Watu wanasema wanasikia anamiliki shule. Jamani, kweli na mafedha sana, limepata wapi fedha hili?
Naam. Ndio, ndio. Hapana baba mzazi, unajua kila kitu ni malengo, lakini pia kwa sababu jina langu mimi limeshakuwa kubwa, taasisi za kifedha zinakuja, tunafanya kazi nazo, maana mabenki na wanakuwa wananiamini na mimi nakuonyesha uaminifu kwao. Unajua wanasema uaminifu ni mtaji. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu basi taasisi za kifedha mnafanya nazo kazi vizuri kabisa, ndio ambazo inapelekea kwamba nichukue labda mikopo benki nijenge shule, kwa sababu shule niliyojenga ni shule ya kisasa na shule nzuri. Nadhani uliiona Bwana Ganga na ulipopita pale. Ukifika pale unaweza kaulizia vyumba ukafikiri ni hoteli au guest, kumbe ni shule. Watu wengi wanapaki magari haya Holy Land Pre and Primary English Medium School.
Holy Land hiyo. Na umeambatana hapa na mwalimu wa taaluma.
Mwalimu wa taaluma huyo. Mwalimu bwana nao.
Unaitwa nani mwalimu wa taaluma?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Majina yangu ni Mwalimu Ali Nashon, ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Holyland. Na
Mmefanikiwa hii kuongoza nyinyi. Zipi mbinu zenu mmetumia?
Bwana Ganga, na kwanza ni namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi.
Shule zipo nyingi Tanzania na sisi ni mara yetu ya kwanza kufanya mtihani wa taifa. Kwa kweli tulipambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulifanikiwa. Lakini malengo, Yes, unajua kila kitu kina malengo.
Mlijiwekea malengo.
Hata kwenye maisha kama hujajiwekea malengo unakwenda kufeli. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa na wao vijana wangu, nilipokuwa nakaa na mkurugenzi, nilipokuwa nakaa na walimu, tuliwaambia jamani, tunaweza. Shule zote zinazofanya vizuri, zinazokuwa za kwanza, walimu wao hawatoki mbinguni. Na bahati nzuri tuna mkurugenzi wetu ambaye ni mimi namuita ni mzungu. Kwa sababu kila kitu tunachokihitaji ofisi ya taaluma. Kama unavyojua taaluma ndio kila kitu. Nikihitaji mavitabu hata vya 500,000, kitabu kimoja juzi tumeona kitabu cha 500,000 kimekuja faster. Nikihitaji kila kitu watoto, si kila mtoto anatumia kompyuta pale, kila kitu kinakuja. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimpa malengo, mipango yangu anatekeleza kwa wakati.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia, lakini pia kusoma kwa bidii kwa watoto, nidhamu, hivi ni vitu ambavyo
Hongera, hongera sana.
Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Basi watoto watanao wauze sura hapo, wapite pale kidogo, au ndo machampioni. Mngesimama hivi kidogo hata muonekane hapo kidogo hivi. Au ndo machampioni wenyewe wamefanya vizuri. Lakini mwalimu, kabla ya hapo uliwahi kufundisha shule nyingine?
Ndio, mimi nimetoka shule nyingi, nimefundisha shule nyingi, shule kubwa kubwa kabla sijaja Holyland. Nimetoka kabla sijaja hapa, nimetoka shule moja.
Sogea huku kabisa, huku kabisa.
Shule moja iko Mbeya Tukuyu, lakini pia tuliongoza kitaifa. Kwa hiyo baada ya matokeo yale ikabidi sasa baba mzazi Lawena Nsonda afanye mpango, kwa nini shule imeongoza kitaifa matokeo ya darasa la 7. Kwa hiyo sema hebu ngoja nichukue mtu mzoefu. Kwa hiyo sasa na bahati nzuri nimetoka huko na huko nimeongoza kitaifa matokeo ya darasa la 4.
Mna changamoto hiyo ya mmeingia kwenye rekodi hiyo, watu watakuwa wanafuatilia. Mnaelekea sasa darasa la 7, mnajipanga vipi hapo?
Ni kweli mimi nasema, niliwaambia vijana wangu hata walimu.
Na hata muendelezo wa darasa la 4 lijalo.
Ni kweli. Niliwaambia hata walimu kwamba tumetangaza vita. Kwa sababu kumaintain huwa ni kazi kubwa. Na nilishaambia pia mkurugenzi wangu kwamba baba, hapa tumetangaza vita, lazima tujipange. Na kwa darasa la 7 sasa mondo hawa la kwanza tayari maandalizi nimeanza sasa hivi. Kwa hiyo maana tumeshaanza mikakati ya kuwanoa watoto vizuri ili mwaka 2025 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa kwanza pia kitaifa.
Aha, 25 toka la 7.
Naam.
Mshapanga maplani manini?
Sha plan kila kitu, sha plan.
Nani ataweza kuongea hapo kwa niaba ya wenzao hapo? Mjanja mjanja mmoja hivi. Mshikaji huku. Sogelea mic huku, njoo huku. Njoo huku, sogea huku. Yes. Sogea hapo nisikie hata. Unaitwa nani? Zuia kwenye mic hii hapa, ongea hapo. Yes. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Kube Isaac.
Daniel Kube Isaac. Mmepewa zawadi mlivyofaulu.
Ndiyo.
Zawadi gani?
Kuja Dar kwa ndege na kurudi Mbeya kwa ndege.
Wacha we. Hebu piga kelele moja hivi. Mmekula bombadia hivi. Mwewe. Umejisikiaje hiyo?
Nimejisikia furaha.
Na umepiga picha nini?
Ndiyo.
Sasa umefaulu darasa la 4, darasa la 7 na utafaulu?
Ndiyo.
Unasoma, mnasomaje shule nyinyi?
Tunasoma vizuri na mwalimu akishamaliza kufundisha anauliza nani hajaelewa, ukinyosha mkono anarudia tena kukuelekeza.
Lakini vipi viboko, mnapata mboko mkichemka?
Ndiyo, ila hatuchapi sana.
Au hampigwi nyinyi? Wala chapa kidogo tu. Baba na mama wamesemaje ulivyowaambia na kwenda Dar?
Baba na mama. Wamesemaje swali nani?
Wamenitakia safari njema.
Vipi Dar es Salaam unaonaje? Umeona vitu gani huko?
Vitu vizuri.
Na ukifaulu kuna vyuo vizuri tu, imekupa hamu hiyo ya kufanya vizuri ili uje kusoma chuo huko eh? Unakumbuka matokeo yako umeshayaona?
Ndiyo.
Umepata A zote?
Ndiyo.
Somo gani unalipenda sana?
Masomo yote.
Masomo yote. Unapenda uje kuwa nani baadaye?
Daktari.
Daktari. Nilijua labda ulivyoona ndege ukasema nataka kuendesha ndege na sawa, hongera sana. Msome kwa bidii na muwe na nidhamu hiyo eh?
Haya.
Sawa sawa. Na baba mzazi nimeona hapa through God knowledge is power.
Naam. Naam, naam.
Yaani hiyo
Ni ndo moto wetu wa shule. Yani kupitia Mungu kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Ya, na pale kama nilivyosema shule yetu pia tuna chaplaincy, yani kwa lugha nyingine sasa ni mchungaji ambaye anasababisha watoto waweze kuwa na utii, kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na utii, lakini hata kusoma kwa bidii.
Sogeza vizuri mic hiyo.
Kwa sababu ukiangalia ndugu mtangazaji, watoto wengi wanakuwa wamelelewa sehemu mbalimbali. Wengine wanalelewa na single mother. Kwa hiyo labda matukio yanayofanyika pale nyumbani mtoto anakuwa anaona ila anaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo kufika pale shuleni anafanyiwa counseling ili mtoto aweze kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio mambo tunayofanya pale. Lakini pia hata walimu wa baba mzazi, tuna walimu ambao sasa wamesomea masomo ya hao watoto. Degree na diploma waliosomea masomo ya watoto. Unajua kuna walimu wengine ni walimu wa sekondari. Unamchukua anakuja kwa wale watoto anakuwa anabamiza tu kofi mpaka chini na bila kumuelekeza. Sasa watoto hao wadogo anaweza kama mtoto akatia huruma sana, akawa mnyonge. Sasa kama mwalimu uliosomea masomo ya watoto unabidi umchukulie kisaikolojia kwamba huyu mtoto huyu bwana unambembeleza mpaka unajua kumbe nyumbani kwao anateswa na mama wa kambo. Sasa unabidi unaweza kufanyia counseling ili aondokane na yale mawazo ya kuwaza nyumbani, mawazo yote yawe darasani. Unaona, ni vitu ambavyo vinapelekea sasa kufanikiwa zaidi.
Hawa wako boarding.
Hao wote wako boarding. Darasa la 4 wote tumeweka sheria kwa lazima wakae boarding. Ya.
Na hiyo uliahidi kwamba wakifanya vizuri unawaleta Dar es Salaam.
Naisema nikufanya vizuri utawaleta Dar es Salaam kwa ndege na watarudi Mbeya kwa ndege, lakini watatembelea maeneo mazuri. Sasa hizo kutoka hapo wanaenda bichi ya kwa Kigamboni, tumeshatembea hadi viwandani, tumetembea mpaka viwandani kuona viwanda vilivyo ili waweze kupata hamasa ya kusoma kwa bidii.
Kwa hiyo umeona ile kona ya mkoa haiwafai kule Mbeya, walete town huko.
Ile lete town moja kwa moja, kwa sababu ile kona za mkoa huwa wanaenda tu moja kwa moja kwa ajili ya kupata chakula Mbeya, kutembea maeneo yale na hivyo tu ya namba mzazi.
Sawa sawa. Na naambia wewe unatoa motisha sana kwa walimu wako, wewe unawalipa kabla tarehe wewe.
Naam. Yani unajua kitu kimoja pia ili walimu waweze kufanya kazi kwa bidii ni pamoja na hivyo kuwalipa fedha kwa wakati. Sasa mimi ninachofanya ni kwamba kila tarehe 15 lazima mishahara isome nusu ya mshahara wake. Kwa hiyo mwalimu ataangalia hizi hela zimeshaingia, anaziona tu kwenye macho kwamba hela zangu hizi hapa. Akitaka azitumia anazitumia, akitaka aziache mpaka mwisho wa mwezi basi anaacha. Lakini ile michango ya NSSF, pia TRA, kila kitu tunafanya vizuri.
Kila kitu vizuri kabisa.
Ya, kinaenda vizuri.
Sasa baba mzazi, suti ya nani amekushonea hii? Iweke vizuri kwanza hii. Suti kama mbunge fulani hivi ya kizazi sana.
Asante sana baba mzazi.
Hapo umepiga bullet proof nini? Watu wanakuinda. Mbona kama umezuia kile cha kuzuia risasi?
Hapana, kwa sisi ni watu wa watu, kwa hiyo tuko vizuri kabisa.
Maana nimeona umevimba vimba hivi.
Ni kweli, nashukuru sana baba. Hii suti baba mzazi ni jambo la kumshukuru sana mke wangu, bibi ni Frida Lawena.
Bana ndo kashona hiyo.
Ndio ananivalisha hii kila kitu hapa na amekuwa akinipangilia pamoja na kushirikiana na watoto wangu wakina Diana, Raini na Catherine kwamba baba avae hivi. Unajua wanasema baba yetu ni wa miaka mingi ila azeeki kwa sababu anajitunza.
Long time hizo stories zako nizikizisikia, pengine mimi hata nilikuwa sina uelewa nini ambacho kinaendelea.
Long time, yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli. Yaani mimi ni mzee wa miaka mingi, ila sasa kwa vile niko pazuri sasa najitunza, mke wangu na watoto wananitunza vizuri, basi unakuta mambo yanakwenda vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Naam.
Mwalimu, kuna swali hapo kwenye kadi hili. Mpe mwalimu swali lake hilo. Lakini ukiacha mbali mwalimu, baba mzazi, ulizungumzia mambo ya simu hapa.
Naam, naam.
Na wewe vipi, huo una utaratibu wa kukagua simu ya mke wako?
Kwa kweli mimi baba mzazi, kwanza mke wangu ndo anafahamu password ya simu yangu, ila mimi sifahamu password ya simu yake. Na mimi mara kwanza nilikuwa simu zangu zote sijaweka password. Ndio vijana wangu, kuna vijana wangu mmoja anaitwa Masha Lyson akasema hapana baba, mtu akiiba simu ni rahisi kuitumia na kuangalia vitu mbalimbali. Password inakinga mtu akitaka kuiba simu ashindwe kuingia moja kwa moja hadi kwenda kuiflash na kufuta vitu vyote. Kwa hiyo nimejiwekea taratibu hizo na simu kwa labda kutoa wito watu wanaosikiza vipindi. Nimetumiwa message na watu wengi toka Mbalali, Gurusi, wanasikiza kipindi kikubwa sana.
Naona hapo simu zikiingia hapo.
Kwa hiyo ni kwamba simu ni kuweza kuwa makini, na hata inapotokea changamoto yote kwenye simu usichukue hasira za papo kwa papo. Inawezekana mtu akakosea namba, akatuma namba moja imepishana. Itokea mauaji kule Arusha miaka fulani iliyopita, kuna mtu mmoja alituma message kwa mke wake kwamba bwana, fanya haraka, bwanako simesema hajarudi, niko chumba namba 7 guest fulani. Sasa kidogo naye bwana yake anarudi kuchukua simu ya mke wake, ile message hata kufuatilia, akachukua kile cha kutuangia karanga akampiga mke wake, akaanguka kafa.
Akakutana na hiyo message. Mbaya.
Alivyoona kwamba amekufa, kumbukumbu inakuja, naye akachukua kamba akajinyonga.
Akajinyonga.
Watoto wanakaa wanaangalia mchezo tunaendelea. Alivyokuja maaskari wakaja wakachukua ile namba kuipiga, jamaa akasema bwana, mimi nilikuwa simpigii huyo, nilikuwa nampigia mtu wangu huyo hapa. Unaona bana? Kwa hiyo sasa ikatokea mauaji yameshatokea kwa sababu ya simu, maskini, kumbe alitumia hasira za papo kwa papo.
No, sawa sawa.
Kwa hiyo
Lakini umetaja mambo ya chumba namba 7 hivi. Maana mwisho kulala Ni lini baba mzazi?
Mimi baba mzazi kwanza kabisa kulala loji nadhani ni yani zile za chini au
Yani kitendo cha wewe kulala lodge ilikuwa ni lini mara mwisho?
Nadhani leo tu tuko Dar es Salaam hapa tumechukua hoteli.
Na palikuwa una usalama kabisa.
Usalama kabisa, hoteli kubwa nzuri.
Na ulimpigia video call mama nani Winfred?
Bibio ni Frida Lawena akahakikisha kwamba niko mikono salama.
Akahakikisha.
Lakini pia katika swala hili kulingana na umaarufu pia tumepata changamoto nyingi sana ambazo labda ukiandika jina, kwa mfano pale Mbeya mara kwanza kabla sina nyumba nilikuwa nalala lodge. Sasa ukifika pale umeandika Lawena Nsonda, binti unakushangaa na kuja chumbani kukugongea kwamba nimekuletea mshumaa unaweza kuzimika. Ndipo ambapo nikaona kwamba umeme unaweza kukatika, nimekuletea mshumaa.
Mtu anaweza akakuletea mshumaa, akaleta mshumaa makusudi kwamba umeme unaweza ukakatika.
Makusudi katika sasa vitu ambavyo inabidi ujiepushe navyo.
Na wewe ushapokea mishumaa mingi sana wewe. Baba mzazi baba, piga kazi baba.
Hapana baba mzazi, asante baba, baba mzazi, baba, baba.
Mwalimu, swali linasemaje hilo?
Ili swali linasema what do you do that makes you feel better when you are having a bad day?
Unafanya nini kinakufanya kikurudishe kwenye mudi pengine kwa siku si nzuri kwako?
First of all, I agree the situation
Unakubaliana na hali?
na hicho kitu. After that, because mimi huwa nina slogan ambayo inasema no situation is permanent.
No?
No situation is permanent. Yani hakuna hali inayodumu. Kwa hiyo ninapokuwa na siku mbaya, kwanza ninakubaliana na hii situation, alafu sasa huwa ninakuwa na hiyo slogan yangu kwamba no situation is permanent. Alafu sasa nikisha hivi sasa naomba Mungu, mambo yanaenda, kwa sababu naamini Mungu ndio muweza kila kitu.
Sawa sawa. Baba mzazi, tumalize kwa kugonga salamu mbili tatu hapo.
Asante sana. Kwanza kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Basili. Yeye amefurahi sana na kupongeza Mgangana kwa kipindi kizuri.
Asante sana.
Lakini kuna mmoja anasema baba mzazi unatukumbusha mbali sana enzi za kadi za salamu. Tunasikiza TBC, tunatoka kunasikiza TBC, anaitwa Yasini Mwayole au Msovieti. Lakini pia pale pana muhasibu wangu wa shule Bwana David anasikiliza pamoja na mkuu wa shule Bwana Yona. Yona Mwakalinga, naambia tunawapenda. Lakini familia yangu pale Makongo Chunya wakiongozwa na bibi Winifrida Lawena wametuni sauti ya juu kabisa TBC, wanatupata vizuri kabisa, naambia tuko pamoja. Lakini Dijalo Walungu amenitumia message anasema hivi: baba mzazi safi sana na kushukuru sana. Jina la baba mzazi limekuwa kubwa kuliko hata jina langu mimi mwenyewe la Dijalo Walungu. Kwa hiyo anatufuatilia katika kipindi sasa. Nimwambie bwana Dijalo Walungu, baba mzazi, baba. Tuko pamoja baba, baba piga kazi baba mzazi, baba, baba.
Piga kazi baba. Ngoja nione hapa kama atapatikana baba mzazi, tuongee naye.
Asante sana baba, asante sana.
Tumemtafuta baba mzazi Dijalo Warungu. Brother, habari ya leo?
Bwana safi, habari za TBC.
Salama kabisa. Uko wapi baba mzazi baba?
Sasa hivi niko maeneo ya Chanika hapa nyumbani kwangu.
Chanika umetulia hivi mwenyewe.
Nimetulia na kusikiliza tena kufuatilia hapo.
Tuko na Lawena Nsonda baba mzazi. Unamwambia nini? Yeye ilikuwa ni sababu kubwa ya wewe kupata jina lako hilo la baba mzazi baba.
Kwanza nafurahi kwa kumsikia hapo kwenye kipindi cha Nipe Tano, na Lawena Msonda ni mdau wangu wa muda mrefu sana tena sana. Na hilo jina la baba mzazi, yeye ndio mwanzilishi, jina ambalo limekuwa kubwa kuliko jina la Dijaro Warungu. Na ilikuwa kama historia ilikuwa kama masiala tu hivi. Siku moja alinitengenezea jingo, alikuja Dar es Salaam akaniambia yuko sehemu fulani maeneo ya Mwenge. Alikuwa ameenda Radio Maria.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nikamfuata kule. Kufika kule nilikuwa kipindi hicho hatuna hizi simu zetu nzuri nzuri hizi, simu ya kawaida tu, ya kawaida mno. Kwa hiyo akawa ananitengenezea jingo zile za vipindi vyangu. Unaona? Akapiga ya hiyo Dijaro Warungu napendeza unapokuwa studio, baba mzazi baba. Akapiga zile bana, swali rahisi unakosa hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye kipindi nikaweka hizo, nikawa nazitumia hizo jingo. Yaani kuanzia siku hiyo nimetoka tu kwenye kipindi, kuanzia madereva TBC hapo wakaanza kuniita baba mzazi. Sielewi, natoka getini hapo Tanzania baba mzazi. Watu kila kinipigia simu baba mzazi, baba mzazi, baba mzazi. Weka baba mzazi, piga kazi baba, Dijaro Warungu baba, unapendeza baba. Yaani mpaka sasa hivi popote na point mimi, iwe huku kwangu Chanika, iwe Hata ninapotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam iwe wapi, ni jina baba mzazi, baba mzazi, baba mzazi.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru sana Lena Mtanda kwa sababu sikutegemea kwamba ingeweza kuwa kitu kikubwa hivyo.
Sawa baba mzazi Dijaro Arungu, tunashukuru sana, uwe na mapumziko mema.
Asante sana Gangana.
Sawa, shukrani sana.
Okay, nakushukuru.
Sawa, tulikuwa tunaongea na baba mzazi Dijaro Arungu kwenye line hapa.
Naam.
Sasa hivi tunaye, unajua tunaye baba wa kambo, the step daddy DJ Omi, huyu hapa.
DJ Omi ndio baba wa kambo.
The step daddy, baba wa kambo. Sema kijana mdogo ana upara. Umeelewa?
Naam, ila kuna upara.
Nywele nazo lakini kuna sehemu kuna upara.
Baba wa kambo.
Baba wa kambo, baba, piga kazi baba. Hebu piga ile, piga kazi baba.
Baba mzazi baba, piga kazi baba. Dijaro Arungu baba, baba unapendeza ukiwa ndani ya mitambo baba.
Bwana zee, waini rudini zenu Mbeya huko.
Naam.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante sana baba.
Shukrani mwalimu. Kila la heri wanafunzi, hongereni sana na Mungu awabariki.
Asante sana baba mzazi. Asante sana. Amina, amina baba.
Sawa.
Thank you, thank you. Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.